Tumeshafahamu kuhusiana na kocha ambaye anakwenda kukinoa upya kikosi cha Simba Sports, Abdelhak Benchikha, kocha ambaye ametambulishwa rasmi hapo jana na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho anakwenda kukifanya kwenye klabu ya Simba. Lakini kumbuka, mbali na yote hayo, Simba wana kibarua kizito tarehe 2 wakiwa kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa pili kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Nini ambacho Benchikha anakwenda kuanza nacho pengine kwenye mchezo huo? Ni kibarua kizito kwake akikutana na kina Dani Kadena pamoja na Suleiman Matola, lakini akiwa amekuja na wasaidizi wake watatu. Karibu tuzungumze na Paul Mkai, mkali wa Dimba, kwa mara ya kwanza kupitia Ayoma Media. Anatueleza nini kuhusiana na ujio wa Benchikha na kile ambacho anakwenda kukifanya. Paul, mambo vipi?
Ya, swadakta. Na nikikwambia swadakta, sema swadakta wa swadakta. Na kiukweli una bahati kweli kweli. Kiukweli una bahati, umenishawishi. Huwa mimi sipendi sana kuzungumza na online media, lakini kwa leo basi acha tu bless. Ya, na unafanya kazi nzuri, navutiwa na kazi yako, na kikubwa zaidi ni kuendelea tu kupambana ili kuhakikisha kwamba unafikia yale mafanikio na ndoto katika taaluma yetu hii. Ya, nimependa swali lako kwamba Benchikha ni kweli ametambulishwa, kila mmoja wetu anafahamu ni kocha mwenye CV kubwa, mafanikio yake yanajieleza akiwa na USM Alger msimu uliopita akitoa kombe la shirikisho barani Afrika ubingwa, lakini pia akitoa Super Cup mbele ya Ahali. Kwa hiyo Simba wamempata kocha mkubwa mwenye CV kubwa mwenye mafanikio. Sasa amejiunga na Simba na tunaona Simba imepitia kipindi cha mpito hapa katikati, matokeo yao sio mazuri tokea mechi na Dabi, wakaja kucheza na Namungo, mechi na ASEC Mimosas. Sasa Benchikha hatobadilisha mambo mengi kwa hizi siku zilizobaki, kwa sababu ukipiga mahesabu leo tarehe 29, kesho tarehe 30, tarehe 2 anacheza na Jwaneng Galaxy. Ni mechi ambayo bila shaka matarajio ya wanasimba ni makubwa kwelikweli juu ya Benchikha, lakini wasiwe na matarajio hayo makubwa, licha ya kwamba ukiusikiliza uongozi wa Simba kupitia msemaji wao Ahmed Ally anakuambia tunakwenda kufufukia kwa Jwaneng Galaxy. Lakini waambie kitu kimoja, hii ni mechi ya kisasi. Kwa nini mechi ya kisasi? Msimu wa 21 Simba walicheza na Jwaneng Galaxy, na Simba mechi ya ugenini Botswana kule walishinda mabao 2-0, lakini mechi ya Dar es Salaam Simba alifungwa 3-1 na Simba akaondoshwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatua kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mechi ambayo ilileta maumivu kwelikweli kwa wana Simba, viongozi wa Simba. Sasa wanakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy ambayo imewafunga Wydad Casablanca bao 1-0. Kwa hiyo Wydad wao wanafahamu kabisa mechi yao Wydad watacheza na ASEC Mimosas. Lakini ukija kwa Jwaneng Galaxy, Jwaneng Galaxy confidence yao ipo juu, ipo juu mno ukilinganisha na baada ya kushinda mechi na Wydad Casablanca. Wanajua kabisa tukipata alama 3 mbele ya Simba tutafikisha alama 6. Lakini wanajua kabisa kwamba Simba imepata kocha mkuu mpya, kocha ambaye kama nilivyozungumza awali hatakwenda kubadilisha mambo mengi sana, lakini zaidi atakwenda kuboost tu morali ya wachezaji, pengine na kuambia kwamba jamani, naomba mnipambanie. Umeona mechi ya kwanza tulitoka sare na ASEC Mimosas, tupambanie hizi alama 3 ili tujiweke katika mazingira mazuri.
Kipi ambacho kinatakiwa kifanyike zaidi kwenye kikosi cha Simba sasa kwa hivyo sasa wakienda dhidi ya Jwaneng, mpinzani mgumu ambaye umesema na confidence mara baada ya kushinda dhidi ya Wydad, lakini wao wakiwa na hali mbaya Simba kupata alama moja nyumbani si jambo zuri.
Cha msingi zaidi, kwa sababu hata pia ukiwasikia mashabiki wa Simba wao tayari washaweka imani kubwa sana kwa kocha Benchikha. Na kipi kifanyike? Hakuna kitu kingine zaidi ya ushindi tu, kujitoa, kupambana, kuangalia yale mapungufu. Ukitazama eneo lao la ulinzi limetoboka sana, kwa sababu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano ya AFL, Simba mechi zote imeruhusu bao. Ukitazama mechi na Power Dynamos 2-2, Lakini Zambia kule, Dar es Salaam hapa 1-1. Ukija kwenye AFL Simba na Ahali 2-2 kwa Mkapa kule 1-1. Mechi ya juzi na ASEC Mimosas 1-1. Kwa hiyo ukitazama kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na AFL msimu huu, Simba kuna changamoto eneo lao la ulinzi kwa ujumla wake, na ndio maana tulikuwa tunaenda mbali zaidi kwamba ukiwatazama wachezaji uwanjani wana jog na watu wanaenda mbali zaidi kwamba wachezaji hawana fitness. Kwa hiyo ninachoamini na mimi msisitizo wangu tu kwa wachezaji, wachezaji ndio watakiwa wajitoe, wapambane, wafahamu kabisa kwamba mashabiki wa Simba wana maumivu makubwa sana, wana matumaini makubwa sana, na niseme tu utakuwa mchezo mgumu, sio mchezo rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Na kati yetu hapa Zaye, hukutaraji kama Jwaneng Galaxy atamfunga Wydad Casablanca, lakini ni surprise na ndio hivyo. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy wao bila shaka wanajua kabisa Simba tukiwakosa katika dimba la nyumbani pale kwa Mkapa itakuwa ni shughuli ngumu kweli kweli. Kwa hiyo yote kwa yote tuwatakie kila laheri Simba Sports Club.
Kauli za Benchikha kwamba jina halichezi ila yeye anaangalia performance ya mazoezini. Hii inakwenda kuamsha ushindani ndani ya kikosi kwamba okay, mimi nina jina langu, nikitolewa kuna kelele za mashabiki hazizonisaidia kwa Benchikha.
Kwanza ni moja kati ya makocha ambao nimewakubali kwa muda mfupi sana. Mimi napenda sana mtu ambaye hang'ati ng'ati maneno. Sipendi mtu ambaye anasifia sifia. Ukivuta taswira, Robertinho alikuwa anasifia sifia sana, muda wote anasifia sifia Simba big club, ina big player, ina big talent, umeona, nimesajiliwa wachezaji wazuri, alafu tunaona baada ya kuondoka amezungumza kwamba katika usajili uliofanyika yeye anasema Ngoma na Shemalon. Kwa hiyo kulikuwa na unafiki fulani hivi kwa Robertinho, na naweza kumuita Robertinho ni mnafiki mkubwa kweli kweli Robertinho, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ameshaondoka. Hii ichukue hiyo, Robertinho ni mnafiki kwa sababu Robertinho ni mnafiki kwa sababu Robertinho alikuwa anasifia tu ili aonekane mwema kwa viongozi wa Simba. Sasa mwisho wa siku amemnyoa. Lakini kwa Benchikha kauli zake zinaashiria kabisa ni kocha mwenye misimamo. Utamweleza nini? Ameshafanya makubwa akiwa na RS Berkane, akiwa na USM Alger. Utamwambia nini? Sasa kuzungumza kwamba haangalii jina la mchezaji, anaangalia performance ya mchezaji katika kiwanja cha mazoezi. Na huo ndio ukweli, kwa sababu ukweli ni kwamba hata katika kikao cha juzi ambacho bodi iliketi na wachezaji, kuna wachezaji ambao walilalamika kwamba sisi tunaonesha performance uwanjani, lakini mwalimu alikuwa hatupi thamani. Na ni ukweli, Robertinho alikuwa tayari ana majina yake, akilala akiamka, Saido dakika 90, hata kama pumzi zimekata ataua tu. Sasa ile ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo Benchikha yale maneno ameyazungumza kwa maana kwamba tayari ashajua kuna kitu kinaendelea, na ile ametuma ujumbe kwa wachezaji, kwa mashabiki wa Simba pamoja na uongozi, kwa sababu tunafahamu mechi ya Mbeya City, Simba walivyocheza na Mbeya City, Chama alivyotolewa, pigwa yoe kweli kweli, inakuwaje inakuwaje? Sasa yale yote Robertinho anafahamu kabisa. Ukweli ni kwamba ni kauli ya kuwabusti wachezaji kwamba hakuna mkubwa zaidi ya Simba, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Simba. Lakini ukienda mbali zaidi ni kauli ya viongozi wa Simba kupitia mtendaji mkuu Imani Kajula. Amezungumza kitu kizuri sana kwamba wamempa mamlaka yote mwalimu Benchikha. Ni kauli ambayo mimi mwenyewe nimeifurahia kwa sababu hapa karibuni kulikuwa na ile hali viongozi wa Simba wanaonyeshewa kidole kwamba wanapangia kocha Robertinho. Tunamwona mchezaji Okwa pia aliibuka kwamba wachezaji wanapangwa kutoka kwa viongozi, memo zinatembea. Kwa hiyo Benchikha tumpe muda, tumpe nafasi, Nini ambacho atakwenda kuwafanyia wana Simba. Hivi sasa ni mapema sana kuyazungumza mengi, lakini kauli zake tu zinaleta matumaini. Sasa mchezaji kama Chilunda, mchezaji kama Nasoro Kapama ni wachezaji ambao hawaonekani, wapo tu wanakula mshahara wa bure tu. Sasa itafahamika, uwezo wako ndio utakufanya uonekane katika uwanja wa mashindano. Nafikiri inatosha.
Shukrani sana.
Haya.